Ladies and gentlemen, karibu tena katika chaneli yetu ya Fresh Music, na siku ya leo nimekuja kuelezea namna au jinsi ya kuinstall Kontakt 7. Yes, come on. Today I will go to show you how I install Kontakt 7. Yes, Kontakt Vision 7 Portable. Yes. Kama unavyoiona hii hapa, like you see over there. Now naenda kuiextract. Cha kwanza kabisa ni kuiextract. Extract here like that. Yes, it get hii inakuletea hii kitu hapa. Utaifungua. Ukishaifungua ndani utakutana na faili tatu, yani ni add-ons zake, Kontakt 7 text kwa ajili ya maelekezo, pia utakutana na Kontakt Portable. Hii ndo unaifungua ili kuleta mafaili yote. Basi cha kufanya tunafanya hivi, tunaifuata, tuna open. Unaona eh? Tuna open. Baada ya kuopen itarodi yenyewe automatically itakuelekea, itaonesha destination folder kwamba chote kitachotoka hapo kitaenda kukaa wapi, kitajileta hapa hapa kwenye ile faili la hapa. Kwa hiyo cha kufanya bonyeza extract. Unaona mafaili yanaongezeka na hii hapa inaelekea kuisha. Bwana, nikukumbushe tu kusubscribe, kushare na kucomment. Pia usisahau kualika wengine, maana tunachokifanya hapa, kila tunavyozidi kupata comment, tunavyozidi kupata maoni kutoka kwa watu na tunavyozidi kuona watu wanaongezeka, basi nasi tunazidi kudondosha tutorial mzuri, tutaendelea ku bring and kuleta vitu vizuri zaidi. Basi baada ya kumaliza itajiclose yenyewe automatically. Baada ya hapo utaifuata hii hapa kama unavyoiona hapa, like this one. Unaifungua hii hapa, una open, yes. Yenyewe itatokea hivi. Utaenda next. Hapa utatia tiki zote. I understand, go and okay, click tick all this area. Unabonyeza tiki eneo zote hizi. Baada ya hapo una next. Baada ya hapo una integrate tena. Itaload hapo, itamaliza. Yes. Bwana, nikukumbushe tu kupitia 0693314017 kama una ushauri au una chochote unakitaji, iwe sample, iwe library, iwe program yoyote, plug yoyote tunazo, tunakupatia bure kabisa. Tunaenda finish. Baada ya hapo utaona hii imetokea na hii hapa. Sasa bana, hapa ndo watu wengi waga wanashindwa nini cha kufanya, maana baada ya hapo wakifungua FL wanaenda kukuta kule Kontakt haina zile sound, yani zile za library za Yamaha, sijui acoustic za Kinaija na vitu filimbi na vitu vingine, kwamba zile sound uzione. Cha kufanya basi unakuja katika library manager hapa over there, you see, click open. After open this will pop up, itatokea kitu kama hiki hapa, una close. Baada ya hapo unaenda kwenye add, yani sasa tia hizo libraries. Kwa unabonyeza kwenye add, baada bonyeza kwenye add. Sasa una kila mtu jue libraries zake, kuna sehemu ambao wameziweka. Mimi sasa za kwangu zipo huku, ukienda hapa mimi ziko huku, kwa hiyo nitafuata zilipo ili hapa Kontakt, humu ndani kuna library zangu zote humu. Kwa hiyo narudi mara moja back, Kontakt hii hapa, umeliona? Kwa hiyo mimi nita select hapa, nikishaliweka kivuli, ukishaliwekea kivuli unakuja una select hapa pap. Hii itakwambia find library in selected folder, add selected folder. You going there, unaenda kwenye find library in selected folder. Hizo you see different library added, library tofauti tofauti zinakuwa registered na zinakuwa zinaongezwa. Mimi na library takriban 25. Yes, kama unaona hapa, like you see 25 library, 25 library, una close. Baada hapo kwenye hii zitatokea hizi library zako, unaenda kusave hapa, save change, apply and effect, kila kitu kiko tayari, una close. So baada ya hapo hii unakata. Baada ya hapo nikwambie tu kwamba hii Kontakt tayari imeshakuwa katika FL, na ukienda unaenda kukutana nayo ikiwa ina sound na zote utaplay unavyotaka, like you see bwana.
Hapo nakuwa sina mengi sana. Kama kuna chochote tunazidi kutumiana message, tutatumiana comment hapo, hivi ualike na wengine. Hii ndio channel yetu ambapo tutakuwa tunapeana maujuzi na kupeana plug na namna gani zinatumika, mixing kali, namna gani wenzetu producers wakubwa like kama akina Liza wanafanya nini huko, au sio? Yes. Asante sana na niseme shukrani.